Yangu Wamunyoro na ndugu yangu huyu Eugene tuko hapa. Kwanza kabisa tuna sababu ya kusema Ruto aende nyumbani. Nyinyi watu wa Athi River, nyinyi watu wa Athi River na Mavoko, mumeteswa sana na serikali ya Kasongo, na tunapeana idhini. Mnajua alibomoa hapa manyumba watu zaidi ya 20,000. Wangapi wanamkemea kwa kitendo hicho? Tena tunajua na mpango wa kuja hapa Kenya Meat Commission aharibie watu wengine manyumba. Hiyo ni sababu ingine aende nyumbani, ama sivyo? Yaani hii serikali ya Ruto ni bomoa bomoa, serikali ya bomoa bomoa. Does it make sense? Ngoja niongee, nasikia kuna maana gani kusema unapatia watu affordable housing na ile kidogo wamejenga yao wenyewe na jasho yao unabomoa? Hiyo ni aibu, si aibu? Hiyo ni aibu, si aibu? Wangapi wanasema asipokoma kubomoa nyumba ya Athi River na Mavoko, hawa ni Wakenya wanatoa ushuru na tunalaani. Hii ndio sababu hata Mungu amekataa, kwa sababu huwezi kubomolea watu manyumba alafu unaenda unajigamba kwamba unapatia affordable housing. Ndio sisi tunasema kitu ya kwanza tukiunda serikali mpya ni kung'oa ushuru, hiyo inaitwa housing tax, na kusema wananchi wa Kenya wanajua kujenga manyumba, na hiyo pesa peke yake itarudisha pesa mfukoni. Tumeambia hata askari polisi, ukitumwa utume tear gas umpige Wamunyoro ama umpige Eugene ama umpige Kalonzo, kwanza angalia payslip yako iko namna gani. Ukiangalia one slip yako iko haina pesa, basi tupia huyo Ruto hiyo mambo yako, mtupie yeye mwenyewe. Kwa sababu tunataka sisi turegeshe heshima ya mshahara, heshima ya mfanyikazi wa Kenya, heshima ya kuwa wewe ni mwananchi wa Kenya. Na mambo siasa ya uoga, yeye anasema kina Wamunyoro na Kalonzo na Eugene na kina hamuna agenda. Tuna agenda moja kali sana. Hiyo agenda ni Ruto must go. Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Ngoja ndugu Wamunyoro amsalimie.